Eh, babe. Ah, nilikuwa nasema ukuje. Unisikii? Nilikuwa nasema ukuje na sukari, imeisha. Eh, juu si ulisema jana unataka ukunywe chai usiku. Sawa, ukuje nayo na kama unaweza pata mkate pia ulete na crave bana.
Odi.
Karibu. Eh, nawacha nakupigia.
Lensa.
Mm.
Hey mama, yani wewe ulishamwanga maisha yako yote Januari to December kwa nyumba kwenye dera.
Eh.
Eh?
Mimi mi nakaanga tu hapo, sitaki nini, sitaki kinigote wala sitaki nduru na bwana.
Hakuna siku ya kutoka.
Unajua bwanangu akikuja apate hata nimeenda chama, nimeenda kesha, nimefanya nini? Sitaki nduru.
Ule bwanako naye ana kelele, ana kelele, wacha tu.
Na unafanya umekuja kufanya nini huku?
Ninauza
Ulitoka kwa ile bezi ya Mogoka?
huko hiyo inakuanga tu ya siku zingine.
Eh.
Saizi niko kwa biashara nauza nywele za Christmas.
Oh.
Christmas is coming. Usikubali kuparara hapa na dera.
Ah, hiyo nayo umefikiria vizuri, ndio maana umechana yako vizuri hivyo.
Wewe usikubali kuparara. Christmas is here.
Ay. Oh.
Christmas ndio hizi manywele nimeleta.
Hey.
Unaangalia
Ya wana pesa jameni, pesa.
si pesa mob.
Ni pesa ngapi?
Hii ni ya so tatu, kuna ya 500 na kuna ya thao.
Eh, ya, wacha bibi wangu arudi animwambie hizi ni poa sana. Unajua hii ukinunua hata mbili sasa unabadilisha badilisha.
Lakini sasa si unajua hizi ni za Christmas. Sasa tunangoja tena bibi yako kuja anza ile kelele yake. Ah.
Na mimi sasa nitatoa 500 wapi ya?
Kwani ujifichiangi shilingi 5, shilingi 2, shilingi 5?
Ah, zenye naficha napeleka kwa cha. Eh, ndio huyo hata amefika.
Ah, madam, habari yako?
Babe, unakumbuka huyu msichana?
Nzuri.
Eh, huyu si alikuwa anauzanga mogoka pale.
Na hii ni nini?
Baby, unajua nimeshinda award ya mtu wa koroga wa the best koroga in Mjengo.
Wewe ndo umekoroga ukapewa word.
Eh, mimi kazi ya bidii. Si nini Kigo Award, the award winning Mjengo man.
Eh, babe, yawa.
Kwa kibarua. Hii ni gold.
Wamekurecognize na wamekupea pesa.
Yeah. Na huyu msichana wa kuuza mogoka anafanya nini kwa hii nyumba?
Anauza nywele kalikali, si uninunulie? Ni 500 za
Nywele kali kali gani?
Za
Christmas.
Za
Christmas.
Si uone, hebu nione,
Christmas gani? Kwani nyinyi watoto mwenye
Hizi hapa.
mtole aone.
Hizi hapa za Christmas.
watafunga hizo vitu zako huko.
Babe na si
Biashara yenye ulikuwa unafanya ya mogoka sasa hivi kwani nywele unauza kwa nyumba za watu?
Si ndio sina ho.
Wacha hiyo michezo yako. Hiyo tabia ndio ulinyang'anya nayo yule mwanamke bibi yake kuvaa hivi na kuingia kwa nyumba za watu.
Si ni nywele.
ya babe.
Eh.
Nywele gani umepata? Hana nywele. Si ni nywele.
Hapana, hii si ya Christmas, nataka akae vizuri.
Kwani ya Christmas unajua maana ya Christmas? Wacha hiyo
Si uone venye
Eh, Christmas is coming.
mdomo yako wewe.
Uone zenye leo vile ni poa.
hizi vitu ni poa yawa. Si uninunulie hata mmoja basi.
Kila saa unatembea kwa nyumba za watu umevaa kitu ndogo hivi ati unauza nywele. Ni nywele hii iko hapa ama hiyo nywele uko iko huko yenye hujanyoa?
Lenzo bwanako anakonga enemy of progress.
Hakuna enemy hiyo kizu ya kwenda huko.
Enemy of progress. Muone.
Wacha kutembea kwa nyumba za watu na nguo ndogo ati unauza nywele.
Na si
Nywele gani? Ninajua tu nywele unataka kuonyesha watu. Wacha kuniambia.
Sasa si amenipata hapa, sasa anataka kuonyesha
Unauza nywele gani sasa?
wewe unaingiliaje mambo ya wanawake?
nywele gani?
Nimekuja kumuuzia nywele.
Wacha ni mimi ndio nataka, mimi ndio nataenda Zara, wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Wewe kwani unashukango? Si ni bibi yako anashukwa kae vizuri.
Wacha kuniletea mdomo, endo uze mogoka pole pole. Watu wa mogoka wamesharudia rudia rudia waka siku hizi hawana customer.
Wacha kumuongelesha
Wacha
Ai.
hivyo yawa.
kuniletea mdomo.
Lensa, si unaona huyu bwanako unamsikia vile ananiongelesha?
Unavaa skati ndogo hapa na bibi yangu hajavaa skati ndogo.
Lensa unamsikia? Lensa unamsikia?
Wacha kuniletea mdomo.
Mimi si kama bibi yako anapenda kushinda na dera kwa nyumba. Mimi si kama huyu.
Kwenda huko wewe ni slay queen.
Mimi lazima nitafute pesa.
Unatafuta pesa na njia gani?
Ela, nauza nywele.
The big question tonight, mbona unauza nywele na naona nywele yako bado?
Nauza nywele. Nauza nywele. Uone vile mimi nakaa vizuri.
Kwenda huko.
Mimi ukiniangalia nakaa kama bibi yako ameparara, bibi yako ameparara.
Kwenda huko. Wacha kwenda huko, hatutanunua. Endo uze mogoka.
Tutapatana huko nje na atanunua.
Hakuna.
Lensa, kwa heri wewe endelea kuparara.
Atanunua na pesa ya nani? Pesa ya nani?
Ushaamua kukaliona bwana yako.
Ulikuja display, kuleta nyuma yako display, mimi sionangi. Nimeshaona mingi. Niko nayo hapa.
Aki mzee, mzee ni kelele, kelele, kelele.
Wacha kuniita mimi ni mzee nilikuzaa. Unaleta hapa midomo hapa.
Mzee, mzee kelele.
We pia na huyo msichana alikuwa anauza mogoka hapa.
Sasa mtu haezi vaa nywele, mtu haezi nunuliwa nywele.
Nywele gani unauza? Hujui cosmetics? Hujui cosmetics?
Anauza ina at a fair price. Sasa nywele ya 500 na hiyo kitu ukienda huko unapata na 1500.
Acha kuniletea mdomo. We ni mtoto ndio usuka nywele ya Christmas.
Si ya kushuka, hiyo ni wig.
Kwenda huko.
Una hata wig hata ni poa kushinda hizo nywele za kushukwa.
Kama Yesu huyo mwenye mna celebrate ya Christmas ndio alikataa Yesu, hiyo Yesu.
Mi sikuwa nataka kucelebrate Yesu, mi ninataka nywele.
Huyo Yesu ni mzungu. Mna celebrate mzungu ati ni wish you a Merry Christmas.
Mi nataka nywele. Mi nimesema nanunulia Yesu nywele ama ni nywele nataka kununua?
Mbona unakazana na Christmas? Si uombe Mungu ati Yesu anazaliwa. Wewe unajua Yesu alizaliwa miaka gani?
Mi sijasema Yesu anazaliwa.
Kama Yesu mzungu mwenye alipigwa kwa msalaba alisema yeye sio Yesu. Wewe mmekazana kupeleka watu hasara.
Alisema wapi? Alisema Yesu sio wapi Yesu wapi?
Hujui huyo Yesu ni mzungu?
Wacha kuniambia hiyo mdomo yako, usiniletee hiyo mdomo yako. Huyo msichana alinyang'anya bwana ya mtu huko.
Wewe uko na mdomo. Sasa amekuja hapa kuninyang'anya bwana ama alikuwa?
Alikuwa anauza motora. Hiyo ni nguo ya kuingia nayo kwa mtu ameoa. Nguo ndogo hivi. Sasa huwezi jua anauza nywele gani, juu nywele zote unaona. Mimi sitaki hiyo mchezo. You better do the do before the do does.
We kama hutaki kununua sema tu hutaki kununua.
Mimi nimetoka huko nimepewa awards kikombe.
Si eti
Awards hivi ama na work hard. Mimi sina hiyo hata michezo yako.
congratulations na hiyo award. Kama hutaki kununua wacha tu.
We kazi yako ni mdomo tu na hujui pesa inatoka wapi.
Yawa.
Ninunulie, ninunulie, ninunulie. Kwani we ni mdomo?
Si pia mi ning'are kama wanawake wengine ama?
Ung'are una nini? Oh. Ulinifanya mimi ning'are. Ung'are kitu gani? Kama unang'ara ulikuwa unataka kung'ara, watu wanang'ara si wako kwa ofisi. Si walisoma wang'are. Kati ulipewa nafasi ya kusoma ung'are, ulisoma. Kazi na kukimbia na wanaume. Titi, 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 titi. Wakati wa break time.
Wewe uliniona na hiyo wakati wa break times.
PE.
Wewe ndio ulikuwa unanifuata kama sawara.
Kwani nani ajui story yako? Nani ajui story yako ya shule yenu ya primary?
Ulikuwa shule yetu ya primary.
Ile shule yenu yenye kila mtu alipata D mpaka headmaster. Shule D D D D, D mpaka headmaster.
Headmaster anapata alikuwa anafanya mtihani. Usiongelee headmaster yetu vibaya.
Wakati makati alikuwa TTC.
Hey, wakati alikuwa TTC wewe ulikuwa na headmaster yetu TTC.
Mr. Mulo alipata D. Ende uangalie background yake, ndio maana mlifeli. Na niambia nini hapa ati naweza nywele. Sasa hii maisha hii ngumu kati kama sio chakula ya kuingia kwa tumbo usiniletee kazi hiyo. Ni another thing
Mi nikipata nywele nanunua, nitaenda nifue ninunue.
is luxury.
Si niko na namba ya huyu msichana.
Another thing is luxury.
Utakuja hapo upate nimeng'ara kung'ara.
Kama sio chakula ya kukula, sikia kwa hii nyumba.
Sasa nywele ni luxury.
Luxury. Hata sabuni ya kuoga ni luxury sahi. Chakula ndio muhimu. Siniletee mdomo hapo ati oh. Inataka kiatu ingine, nataka kiatu ingine.
Mi sijasema nataka kiatu, nimesema nataka nywele.
Kiatu yangu imeisha. Watu wa mama wangapi ni wameishi, mama zetu, babu zetu wametembea na mguu huko Usago na wanaishi years.
Kwani mi ni babu yenyu? Mi ni nyanya yako?
Years.
Mi na nyanya yako, nakukalia nyanya yako.
Na wameishi years. Nyinyi mnasumbua hapa na mnabadilishiwa ladha.
Kitambo hakukuwa na hizo vitu.
Acha kuniletea mdomo.
Kitambo wewe uliona nywele mtu ananuuza nywele kitambo?
Watu wasichana wanatengeneza nywele na hakuna embrace.
Embrace change, embrace change.
Hiyo ndio embarrassment.
Embrace change.
Hujui embarrass na embarrassment. Membrane, subcommittee membrane ndio utapelekwa. Na niletea nini hapo unaletea mdomo? Sitaki kuona huyo mwanamke hapa. Mtu anashinda kuuza mkoka huko na wanaume.
Nitamkutana na yeye huko nje ninunue.
Azaleta maneno hapa kesho kesho akishaleta hizo nguo anavaa hapa. Ukisanyang'anywa ati oh, na nilikuwa nakukataza.
Wewe hutaki kuona mtu wa skirt mbele yako ni nyang'anyo.
Sitaki kumuona.
Kwani wewe ni doli unanyang'anywa?
Wacha kuniletea.
Si wewe ni mwanaume mkubwa?
Mimi si niko ni mwanaume ni nani?
Unanyang'anywa, usiuseme uko na wewe ndo uko na temptation.
Temptation is always there. Temptation, temptation, temptation.
Wewe ndo alikuwa na kwenda huko.
Wacha kuniletea mdomo.
Wewe ndo umejaa ku temptation.
Wacha kuleta watu hapa na stori zingine zenye hizi.
Mimi mtu akiuza nywele na akipata pesa nanunua.
Nunua na pesa yako, kama upigie babako anunue.
Nitampigia.
Usiniletee hiyo mdomo yako. Usiniletee hiyo mdomo. Na hizi biblangeti usitumie, hii blanketi napeleka nyumbani.
Si upeleke.
Pendi hiyo mchezo. Na niambia nini wewe?
Hii kitu unarudi nayo kazi ama
Wacha hiyo kitu hapo ni wa winning award.
ni yako sasa?
Hiyo ni yangu. Pewa na watu Wahindi. Wahindi si hata Mwafrika.
Yani unakoroga ndo maana kiuno haiko. Hadi ati wamekurecognize wewe ni mkorogaji.
Mimi nakoroga simiti vizuri. One award winning man.